Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo, ikiwa leo ni Machi 23 mwaka 2023. Somo la leo linasema Mungu Mtendaji. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 9 na ile aya ya 4. Neno la Mungu linasema, imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Mungu anakusudi katika kutuma maonjo kwa watoto wake. Kamwe yeye hawaongozi vinginevyo kuliko watakavyochagua kuongozwa, ikiwa wangetaka kuona mwisho tangu mwanzo na kutambua utukufu wa kusudi wanalolitimiza. Anawafunza nidhamu ili kuwanyenyekeza, kuwaongoza kupitia maonjo na mateso, ili kuona udhaifu wao na kumkaribia yeye. Na wanapomlilia kwa ajili ya msaada, anawajibu akisema, mimi hapa. Wakristo ni vito vya thamani kwa Yesu. Wanapaswa kuangaza kwa ajili yake, wakitoa nuru ya uzuri wake. Kung'aa kwao kunategemea vile wanavyong'arishwa. Wanaweza wakachagua kung'arishwa au kubaki pasipo kung'arishwa. Lakini kila mmoja ambaye ametangazwa kuwa anastahili nafasi katika hekalu la Bwana analazimika kujisalimisha kwenye mchakato wa ung'arishaji. Pasipo mng'arisho ambao Bwana anawapatia, hawawezi kuangaza nuru zaidi kuliko changarawe za kawaida. Kristo anawaambia wanaume na wanawake, ninyi mu wangu, nimewanunua. Kwa sasa ninyi ni mawe yenye mikwaruzo, na mng'ao ambao utawafanya mng'ae utaleta utukufu kwa jina langu. Hakuna mtu atakayewapokonya mkononi mwangu. Nitawafanya ninyi kuwa vito vyangu vya pekee. Katika siku ya kutawazwa kwangu mtakuwa vito vya thamani katika taji ya kufurahi kwangu. Mungu mtendakazi hatumii muda mwingi kwenye vitu visivyo vya thamani. Ni vito vya thamani pekee ambavyo yeye huving'arisha kwa mfano wa jumba la kifalme, akiondoa kingo zote zenye mikwaruzo. Mchakato huu ni mkali na wa kuchosha, unaathiri kiburi cha mwanadamu. Kristo anakata kwa kina uzoefu ambao wanadamu katika kujitosheleza kwao wameuona kuwa kamili, na anaondoa kujiinua kutoka kwenye tabia. Anakaa sehemu ya ziada na kuliweka jiwe kwenye gurudumu la kung'arisha na kulibonyeza karibu ili mikwaruzo yote iondolewe. Kisha akishikilia kile kito kwenye taa, Bwana anaona ndani yake mwonekano wake mwenyewe na anatamka kuwa unastahili nafasi katika mimbari yake. Mpendwa mfuatiliaji, katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitakutwaa wewe, nitakufanya kuwa kama pete yenye muhuri, kwa kuwa nimekuchagua, asema Bwana wa majeshi. Heri iwe kwa uzoefu, hata ukiwa mkali jinsi gani, ili mradi unalipatia jiwe thamani mpya na kulifanya ling'ae kwa mwangaza wa uzima. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, Yesu anakung'arisha wapi sasa hivi? Je, unashughulikaje na maumivu unayohisi anapoondoa kingo mbaya maishani mwako? Na kwa nukta hiyo ndiyo mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.